Hizi ni sababu tano kwa nini muhimu unyonyeshe mtoto wako maziwa ya mama. Kuna maziwa ya ng'ombe, kuna maziwa ya kopo, lakini maziwa ya mama yana sababu na yana role yake ya muhimu. Kwanza, maziwa ya mama yana virutubisho vinavyojenga kinga ya mtoto wako. Kwa hiyo unaonaga zile kuharisha mara kwa mara, mara mafua, mara kikohozi, haviponi, haviishi kwa mtoto mchanga. Maziwa ya mama yatampa antibodies au tunasema wale askari mwili wa kuweza kumlinda asipate magonjwa ya mara kwa mara. Sababu ya pili, tafiti zinaonyesha watoto walionyonya maziwa ya mama wanakuwa na uwezo mkubwa wa akili, na hii ni kwa sababu maziwa ya mama yana virutubisho vinavyowezesha ubongo wa mtoto kukua. Nataka mtoto wako baadaye aje kuwa na akili darasani, maziwa ya mama. Kitu cha tatu, maziwa ya mama yana virutubisho vyote ambavyo huyo mtoto anahitaji, wala hahitaji kuongezea kitu chochote. Kwa hiyo ukiona mama anaenda clinic, unaambiwa uzito wa mtoto hautoshi, maziwa ya mama, nyonyeshe mtoto vya kutosha. Maziwa ya mama yana vitamin, yana protein, yana fatty acids. Vyote hivi vinajenga kinga ya mtoto na mwili wake kukua inavyotakiwa. Sababu ya nne ni kwamba tafiti zinaonyesha maziwa ya mama yanasaidia huko mbeleni, mtoto wako na miaka 30, 40 ijayo, inampunguzia riski ya kupata magonjwa, zile chronic disease au magonjwa ya muda mrefu kama pressure, sukari, magonjwa kama pumu, allergies. Tafiti zinaonyesha watoto ambao wamenyonyeshwa maziwa ya mama kama inavyotakiwa, hatari ya wao kupata haya magonjwa ni ndogo ukilinganisha na watoto wengine ambao hawakunyonya maziwa ya mama. Ya tano na ya muhimu sana, maziwa ya mama yana faida kwa mama mwenyewe. Kwanza, yanampunguzia hatari ya yeye kupata magonjwa kama kansa ya matiti, kansa ya ovary, lakini pia yanampa mama utulivu. Inamuondolea mama ile bonding na mtoto wake, inamsaidia kumuondolea hofu, inamsaidia mama kupata utulivu wa akili na hisia. Shirika la Afya Duniani linasema mtoto anyonyeshwe miezi 6 bila kupewa chochote na kisha aweze kupewa chakula, lakini aendelee kunyonya mpaka miaka 2. Sasa je, maziwa yapo? Na kama yapo mama, quality ya maziwa yako itamwezesha mtoto kupata vile vitu vyote vinne tulivyosema? Sasa yapo maandalizi ambayo mama unahitaji kufanya kuanzia unapokuwa mjamzito mpaka unakuja kujifungua ili upate maziwa ya kutosha na yenye quality nzuri. Ingia YouTube, andika Doctor. Rafiki Africa, utakuta nimeongelea pamoja na Miss Ida Katigula ambaye ni mtaalamu wa unyonyeshaji, njia 5 za kujiandaa ili kupata maziwa yanayotosha na mazuri. Dr. Rafiki Africa YouTube. Asante.